بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu sana ya khutba ya Ijumaa, ya khutba mimbaria, kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, na hakika siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakuja kuniuliza, ulipata fursa ya wakati wa Ijumaa na watu wakakusanyika katika hutuba hiyo, uliwahusia nini watu wale? Na nanyi pia mtaulizwa wakati amekuja khatib, mlihusiwa nini? Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Ni bahari ambazo hazina ukomo, hazina ufuo. Na aya mbili hizi insha Allah leo ndio itakuwa quluban khashi'a, mniazime masikio sikivu na nyoyo zingativu, linataidhu biha wa linakhudhahu ibra, tuaidhike, tuchukue mazingatio, na tukizifasiri wasma'uhu biadhani alqulub qabla adhani aljawarih. Mimi nanyi tuzisikilize aya hizi mbili kwa masikio ya nyoyo kabla ya masikio ya maumbile. Mwenyezi Mungu anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ameshatangaza, ameshahukumu rabbuka, mlezi wako, Mola wako, alla ta'budu illa iyyahu, asiombwe, asielekewe, asinyenyekewe yoyote na kutumikiwa isipokuwa ndio yeye. Hii katika masala ya ibada tauhidi ni first class, illa iyyahu. Second ni kipi? Wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyia ihsana, wafanyia ihsan. Inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan. Sikuiona aya ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu akihimiza twaa dhidi ya wazazi wawili, ila aliamrisha ihsana. Wa wasaina al-insan biwalidayhi, tunamuhusia mwanadamu kwa wazee wawili kuwafanyia kitu gani? Ihsana, awafanyie wazazi wake ihsana. Twaa na ihsan vinahitajika, lakini ni vitu viwili tofauti. Inatakiwa kila mmoja amheshimu, amsikilize, amtii mzazi wake. Pale mzazi wako atakapokuomba kitu, akakupigia simu, uko Dar es Salaam, umekwenda kutafuta maisha mwenetu, tuna jambo kadha, tuna kadhia kadha, na we kama mtoto wetu tunakuhitajia utusaidie, tutumie hela kidogo. Wakati ule ule ukimtumia mzazi wako, wakati ule ule ukimpa, hii inaitwa taa. Hii inaitwa taa. Watu wengi Usiwaone wanateleza mambo yao. Watu wengi usione wanatengeneza majumba wakatembelea vipando vya fahari, maisha yao yakawa mazuri, isipokuwa nyuma yao kuna mzazi hakusema kitu isipokuwa ametiiwa. Ni kweli imekuja katika athar, kila mmoja ana mlango wake wa riziki, lakini kuna nafahatin, kuna extra, kuna ziada ya mlango wa riziki kwa kila binadamu, na huu mlango ni mlango wa baba pamoja na mlango wa mama. Na kama una wazazi wawili, mmoja kishafariki, saufa yunadi munadi, yuko mmoja anakutangazia, sema we husikii tu. Kama ulikuwa ukichukua mikopo mikubwa ya biashara, hivi sasa punguza, kwa sababu miongoni mwa milango yako ya riziki mmoja umefunga, ima kuondokewa na baba au kuondokewa na mama. Hii ni hatari kubwa, ina maana riziki yako inapungua kidogo. Na wakiondoka wote, hakuna shaka watu wengi wameyumba kiuchumi, wamepauka hali yao kwa sababu ya kuwakosa wazazi wawili. Ndio maana tusisema raghima rajulu anfu mri'in, amepata unyonge, ameaibika, anapasa kushangawa yule mtu ambaye eti mpaka sasa ana wazazi wake wawili, lakini bado maisha ya kidunia yanamsumbua sana, ameshindwa kutambua wapi alipojikwaa. Ukitambua pahala ulipojikwaa utarudi nyuma, utachemsha sana, utakuwa una misukosuko. Na leo vijana wengi hawafanikiwi, wanaenda mbio, lakini njia walioikamata sio. Kullu man akhtaa tariki dhalla, kila mwenye kuikosea njia ni lazima apotee. Tumepotea, asili iko vile vile. Walan tajida lisunnati llahi tahawila, hakuna anayeweza kubadilisha system ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo kafanya hivyo. Mwenyezi Mungu kamweka mzazi. Mimi nathubutu kusema Mwenyezi Mungu angehitaji kuwa na wuzara, angehitaji kuwa na wasaidizi katika mgongo wa ardhi, basi angemteua ni baba yako mzazi pamoja na mama yako mzazi. Mpaka akadiriki katika baadhi ya aya pale ambapo anataka ashukuriwe Mwenyezi Mungu, anakuhimiza na wewe pia uwashukuru wazazi wako. Wewe ushawahi kuwashukuru wazazi wako? Anishkur li waliwalidaik wa ilayya almasir, nishukuru mimi mun'im alawwal thumma mun'iman alla ta'budu illa iyyah. Kwa hiyo twaa kwa wazazi, watu hufungua maisha kwa sababu wanawatii wazazi wao, lakini Mwenyezi Mungu hahitaji hilo hilo dogo, anahitaji ihsana. Nini maana ya ihsan? Ihsani maana yake ni kumfanyia mzazi wako kitu hata hajakuomba, ni kumpelekea mzazi wako anachokihitaji, usisubiri ya kuombe. Wallahi, ukiwa una tabia hii utafanikiwa zaidi kuliko hata mtiifu kwa wazazi wake, kwa sababu wewe umefanya lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaliamrisha. Lazima uwe na taa na lazima uwe na ihsani. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala takul lahuma uffin. Imma yablughanna, kama wazazi wako watazeeka kwako wakawa watu wazima, watini wazaituni waturi sinin, mpaka ukasikia thumma radadnahu asfala safilin. Binadamu mara nyingine tunamweka chini ya walio chini. Baadhi ya tafsiri wanasema asfala safilin ni ardhala al-umr, ni mtu kupata ule umri akazeeka sana, anakuwa chini, kwa sababu mara nyingine anakuwa kama mtoto. Anaweza akawa mzazi wako kawa kikongwe, analia bila sababu, jambo dogo tu anakasirika, kawa zaidi ya mtoto au kawa kama mtoto zamani. Hapa Mwenyezi Mungu anasema mmoja ukimlea akazeekea kwako, au ukapata bahati unawalea wazazi wako wote wawili, usiwachoke ndugu yangu Muislamu, usiwachoke. Wala takullahuma uffin, ule umri una taabu kumvumilia kwa hali aliyokuwa nayo, usimwambie uffin. Tafsiri ya kwanza ya uffin, usimwambie mama yako na baba yako ah, usiseme hivyo uffin, usigune uffin, usiongee na wazazi wako hata nusu neno. Uwe na adabu kwa wazazi wako wawili, kwa sababu wazazi wako hata kama hawana dini uliokuwa nayo, Wana uwezo mkubwa sana kuisababisha riziki yako ikawa ina misukosuko ya hali ya juu kabisa. Lakini leo maal asafi shadid, hatuna wema na wazazi, tunawakaripia wazazi, hatuoni ihsani ya wazazi. Wazazi wamepata tabu kutulea, lakini sisi haturudishi shukurani juu yao. Wazazi tunawapromisi mambo ya uongo. Yuko mtu amekaa katika khutba mpaka huu mwezi wa tatu wa nne mpaka mwaka hakuwahi hata kumpigia mama yake simu angalau kuijua hali yake. Kuna baadhi ya watu wako msikitini hapa, mzazi wake yupo kijijini kisha kufa macho, maskini anakula kwa kuomba, lakini yeye yuko hapa kazini, yeye matlaba yake, wake zake, watoto wake. Na wazazi wana mapenzi. Mtu anaweza akapigiwa simu na mzazi wake, mwanangu fulani, naweza kuja kidogo Dar es Salaam hapa angalau siku mbili kupumzika na mimi. Mtu humkemea mzazi wake. Allah mbele anasema wala tanharuhuma, usiwakemee, usiwakaripie. Mtu anamkaripia mzazi wake, subiri huko huko mpaka nikuite. Kwa nini unakuwa msumbufu mzee? Mtu anamwambia mzazi wake maneno kama haya. Lakini mara nyingine unamkuta mama na mapenzi aliyokuwa nayo, anaweza akawa amekubebea mkungu wa ndizi mbele za watu ukambwatiza, tabu yote hii ya nini alokutuma utuletee vitu kama hivi? Nani kakuambia utuletee? Unamkemea mama yako mbele za watu, huna heshima, na wewe pengine ni alhaji. Lakini si hivyo, anaweza mama yako akaja akakaa kwenye sofa zako pale, ukaona anachafua. Mama, simkae chini, kwani mkikaa chini hakuna matatizo. Na akipita sebleni mara mbili tatu, si ajabu ukamwambia mfanyakazi, safisha bwana, mama kapita juu, ustaarabu wa mjini. Na mtu anachukia kujiintroduce na mzazi wake, kwa sababu kazeeka, kwa sababu kishachukia, kwa sababu kishazeeka, kashakuwa mzee, basi mtu hataki watu wamjue mzazi wake ni nani. Hili ni kosa moja la hali ya juu, ndugu zangu wa Kiislamu. Siku miongoni mwa siku alikuwepo mama. Huyu mama alikuwa yuko pamoja na mume wake. Mama huyu akaoana na mume wake, wakaishi, akapata ujauzito. Laqad asha maha ayaman, hawakuishi hata miezi, waliishi masiku tu na mume wake. Yule mume wake akatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo huyu mama akaanza kuwa single mother, akawa ni hamila, akawa anatoa machozi. Ogopeni sana kina mama wakitoa machozi. Ulama wanasema mama yako anatoa machozi ya aina nyingi, ana machozi mawili muhimu. Mama yako akitoa machozi kwa sababu ya kukufurahikia wewe, basi lile chozi lake moja linakuja na baraka kutoka mbinguni. Na wallahi mama yako akikulilia, ndugu yangu Muislamu, wallahi wapo vijana wana umri mdogo wamewaliza mama zao. Machozi ya mama yanaapiza. Machozi ya mama ni laana kubwa. Machozi ya mama yatakuweka sehemu mbaya sana. Na mara nyingine mama halii waziwazi, analia ndani kwa ndani, kishaongea sana mama, kishasikitika juu yako sana mama. Mara nyingine analia hata hakuoneshi, lakini wallahi leo mpaka mtu ana thanawi, ana marhala jamia, lakini hana radhi njema na mzazi wake, hana mwendo mzuri na mzazi wake. Wapo baadhi ya watu na dini wamesoma, wanaijua. Tizama laifu yake, tizama laifu ya mke wake, tizama laifu ya mama yake mzazi. Mtume aliulizwa, man haqqu nnas bi husni sahabati, nani nimtangulize katika jamii ya Rasulallah? Mtume akasema mama mtangulize, mtangulize tena, ongeza tena fadhila juu yake, mara ya nne tena baba, alafu wengine utajua kama ni mke kama ni mtoto, kwa sababu huku kwa mama na baba, hii ni janna yako, hii ni pepo yako, fi kilta daraini fi dunya wal akhirah. Ama hapa kwa mke na watoto, haya ni masuhulia yako. Na Mtume mpaka akamwambia Muadh bin Jabalin, na kuhusia nenda Yemen, shika haya mambo 10, na mimi ndo naondoka ulimwenguni. Muadh aliondoka analia, alikuwa anatambua kuondoka kwa Mtume. Angalia wasia, akaambia usikubali kuwaasi wazazi wako wawili, hata ikibidi kutengana na mali yako yote na familia yako yote. Mkose mke, kosa mali, uanze upya, lakini usimuasi baba yako na mama yako. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye Mke wake analalia kitanda kizuri kuliko mama yake, huyu ni dhalimu, hata kama yupo katika hutuba ya Ijumaa. Mtu yoyote nyumba yake ni nzuri kuliko mama yake, huyu amefanya makosa, na tuna wajibu kumkumbusha bila kutizama huyu ni imamu, huyu ni muadhini, huyu ni mudarrisi. Usalama ni huo. Fadhila za mama ni nyingi, hadith wala haraj. Mama akaenda hospitalini, anakuwa single mother, anatoa machozi. Akaambia mama, huu ujauzito ulivyokuja umekuja nje ya mfuko wa uzazi, ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo sisi tunakushauri kama madaktari, ni vyema ukaitoa hii mimba hii, kwa sababu anayekuja humjui ni nani. Angalia uchungu wa mama, akasema mtoto mwenyewe ndo wa mwanzo huyu, afadhali aniue mimi nitabakia kuwa hai, lakini siwezi kumtoa mwanangu, siwezi kumuua mwanangu. Na wewe mamako alikuvumilia miezi 9 wahanan ala wahni. Nyumba ya taizi hataki, anataka kijijini, nyumba ya matope. Mara anajisikia kichefuchefu, mara anaongezewa maji, kwa sababu amekubeba mtu kama wewe kuja katika mgongo wa ardhi. Mama akavumilia mashaka makubwa, kiungulia siku ya mwanzo ujauzito mpaka anajifungua, mara nyingine mpaka anatema damu, mara nyingine wanajifufua, wanajifungua na vifaa vya uzazi. Mwisho akajifungua mtoto wake salama salimini, tena alikuwa mtoto wa kiume. Mama akamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, akasema hii ndo kheri, badala ya baba yake huyu ndo atakuwa sasa baba yangu, atanilea. Akawa anamlea kwa mapenzi makubwa, akamnyonyesha miaka 2 mpaka titi lake mama limekosa thamani mbele ya wanaume kwa sababu ya mtoto wake. Alikinyonya kifua cha mama yake mpaka kikakauka. Mgongo wake mama huyu mtoto ndo alikuwa bembea kwake, na hata akimweka vizuri mtoto ndo anasimama vizuri ili kumsumbua mama yake. Mara nyingine unamkuta mama yako kavaa kapendeza, ataka kutoka, wewe unajisaidia mikononi mwake na wala haukati mkono wake, anasafisha kwa furaha. Ndio maana mmoja pale Maka akawa anafanya hija, anafanya tawaf, anamwambia Mtume, hiya ummi, mimi nimembeba mama yangu ya Rasulullah, huyu huyu alokuwepo mgongoni ndo mama yangu mie, nimelipa haki yake ya kunizaa, kuninyonyesha. Mtume ambia hata dharuma moja hukuilipa. Mwenzio alikubeba kwa mapenzi, ukue uwe na mambo yako. Wewe unambeba kutuonesha, pengine unasubiri afe ili upumzike, kwa sababu ushaanza kumchoka mzazi wako. Huwezi kumlipa mzazi wako hata kidogo. Mama akampata mtoto, lakini ya lalasaf, mtoto aliozaliwa kwa bahati mbaya alikuwa khafifa albasar, jicho moja likawa ni chongo, lina ulemavu. Akasema hichi Mungu alichonipa ni bora kuliko hata ningeomba. Yani Mungu akikupa kitu ni bora kuliko ulichoomba wewe. Huyu ana kheri na mimi, alhamdulillah. Akamkuza mtoto kwa mapenzi. Mtoto wakati anakuwa akaanza kuandikishwa madrasa. Wakati anakwenda shule madrasa, unajua mambo ya watoto, wanamzomea wenzio, wanamcheka, anaambia angalia jicho lako baya kama la shetani. Si maneno mazuri. Mtoto akawa anarudi kwa mamake analia, uko madrasa bora nsiende tena, eti wananicheka mimi jicho langu kama la hawa. Anakwenda anataniwa tena. Mwisho mama akawa anaumia, nitamsaidiaje mtoto wangu? Akamchukua mtoto wake huyu akaenda naye mpaka, nimekuja hapa, naomba unifanyie upasuaji, nitoe jicho langu hili umpachike mwanangu, na hilo la mtoto wangu bovu niwekee mimi, angalau kuziba shimo, nishakuwa mtu mzima, sihitaji urembo wote tena. Daktari akafanya vile, akawini mtoto, ile ila ikaondoka, akawa anaona vizuri, macho yake mazuri kama wenziwe. Anakwenda madrasa, hachekwi tena. Akaandikishwa nursery school, akawa anafahamu, akawa ni katika akiasi watu waliokuwa magenius, alhamdulillah. Akawa kila mara anapata mia, anapata mia, mpaka akawa anaenda shule za vipaji, mpaka baadaye akachukuliwa na taifa la USA, akaenda Marekani kusoma masomo yake. Alipofika kule kusoma, akawa huyu kijana akapata pesa, akapata kazi na akaoa mwanamke wa Kiingereza. Lakini haya masomo yote alisomeshwa na single mother. Mama kila kilichokuwa chake kakiuza mwanae asome.
Dhahabu zake kaziuza mwanaye anajua ndio mtetezi wake. Anahangaika maskini na maembe kichwani, anauza mtoto asome, mtoto akue, atanisaidia baadaye. Alivyofika kule USA, cha mwanzo kabisa baada ya kuoa mwanamke wa Kiingereza, akambloki mama yake, akapoteza mawasiliano na mama yake. Angalia binadamu hawa. Mama kila akimtafuta hapatikani, kama mimi na wewe tunavyofanya. Unaambia mamako nenda hapo Tigo Pesa, sasa hivi tunakurushia kiasi fulani cha pesa. Akifika kule unambloki mamako mzazi. Kwa nini unamsumbua huyu bibi huyu? Lakini akikuomba mwanamke utamtumia na ziada, wala huna khiari wala hucheleweshi. Lakini kwa mamako sivyo. Mama akawa na wasiwasi, ima kisha kufa akapatwa na nini, hapatikani. Mama ikabidi apite kila msikiti kuomba donation, sadaka, apande ndege aende Marekani kwa mara ya mwanzo, wala hana haja na pesa za mtoto wake, anataka kuangalia tu kwamba yuko mzima. Mara akaenda mpaka USA, akapata posti kodi, namba ya mtaa, pahala atakapokwenda. Akapelekwa na dereva taxi mpaka katika nyumba, katika namba ya nyumba, akamwambia hapa ndo mwanao anapatikana hapa. Akagonga mlango kwa furaha, nitamuona, itakuwaje furaha yake akiniona. Wakatoka watoto wa yule bwana, kwa sababu alizaa na yule mwanamke alomuoa. Baada ya kutoka wale watoto kumtizama yule mama, jicho lile liloharibika, wakarudi ndani wakiwa wanalia na kupiga makelele kwamba tumemuona shetani nje ya mlango. Baba akarudi kwa mbio kuja nje, anamkuta mamake mzazi amekaa pale. Alipofika pale akamgundua huyu ndo mama yangu. Akamwambia, shetani mkubwa we, kilichokutoa Tanzania kunifuata huku, unaona unatisha watoto wangu, mimi na wewe tunajua na wapi, na kuomba uondoke, sitaki hata kukuona sura yako ulipokuwa mbaya, tena ulivyokuwa shetani mkubwa, naondoka zangu. Akaingia ndani kwa hasira. Mke wake anaambia nini? Ambia there is Satan outside, kuna shetani limesimama, ndo alinizaga huyo mbibi huko, sijui kafuata nini. Ambia mpe nauli aondoke zake. Akaja akampa dala kama 200 300, ambia nakuomba uondoke na ndege uliokuja nayo, la sivyo wallahi nakuapia ajali yako itakuwa mikononi mwangu. Hii ni Amerika, we Tanzania, nenda ondoka. Mama hakuamini kilichotokea. Mimi ndo single mother, mimi ndo nilomlea mtoto kwa mashaka. Ule uchungu pale pale alidondoka mama akazirai. Akaja dereva taxi akambeba mama yule, akamtia ndani ya chombo, akaenda naye hospitalini, akafanyiwa juhudi, mama akapata nafuu, akapata fahamu. Lakini kila saa pressure inapanda, maki kila akifikiria wema wa mtoto wangu ndo huu, elimu yote nimekopa, nimedhalilika, na hata siku moja sikuwahi kumvunjia heshima, kwa sababu najua alhurra tamutu juan wala taakul bithadiyaiha. Sikuwahi kutongozwa mbele yake, sikuwahi kwenda kinyume na baba yake. Mwanangu mmemtengeneza kimaadili yote na nimemuonesha hofu ya Mwenyezi Mungu. Leo amekuja katika maisha ya Kiamerika ya kupinga amri za Mwenyezi Mungu. Leo mimi nimekuwa shetani mimi. Mpaka akapata saktatu dimaghia pale kitandani. Dokta ambia, unaonekana una mawazo. Ambia makubwa dokta, mwanangu kantibulia memory kichwani mwangu na mimi siponi, nishapata kupooza tena, mimi naondoka, lakini naomba kidogo unipe karatasi niandike wasia, niandike karatasi kwa sababu ya mwanangu, na huyu mwanangu naomba umpelekee hii karatasi, lakini usimpe mpaka nife dokta, tafadhali. Mama akaandika, mwanangu, na kuandikia barua hii kwa majonzi. Tambua nyumba yetu sisi ni Baitul Bala, ni nyumba ya mitihani tokea marehemu babako kuondoka. Nimekulea kwa shida, nimedhalilika, nimefanya kila kazi kama punda umekuwa. Nimekutegemea sana, lakini sina haja ya mafanikio yako. Ni lile tumbo la uchungu, kwa sababu nakutamani na kupenda mwanangu. Leo unanidhalilisha, umeniita shetani kwa sababu ya ulemavu wa jicho langu. Sasa nakupa taarifa, hili jicho kwa taarifa yako si langu, ni lako.
Wewe ndo ulizaliwa na jicho hili, ulikuwa ukizomewa ukichekwa, nikaona utakosa uvurana, utakosa uhensam. Mimi nikajitia dhiki nafsi yangu, nikaenda kung'oa jicho langu, nikakupa wewe, na sijakuambia ili nisiharibu saikolojia yako. Nashukuru sana kwa sababu mimi ni shetani. Naomba ukae vizuri na watoto wako wasiokuwa mashetani. Mimi naondoka ila rafiqil a'la wa ila liqa yauma yujma'u Allahu al-awwalina wal akhirin. Mimi na wewe tutakuja kukutana siku ambayo Mwenyezi Mungu watu wa mwanzo watatukusanya mbele ya Mwenyezi Mungu, ukanieleze nini ushetani wangu mwanangu. Nakushukuru sana. Huyu ni mzazi ndugu yangu Muislamu, na sisi tumefanya zaidi ya hayo juu ya wazazi. Kuna kitu kimezuka leo Tanzania hapa, la haula wala quwwata. Watu wengi, na nikisema watu wengi katika Ijumaa ya leo hawakosekani, watu ambao wamethubutu kutoa kauli chafu na kuwaita wazazi wao ni wachawi kwa sababu ya wake waliowaoa. Wazazi wanalia mpaka mzazi akipita njia anatafuta kichochoro, anamwogopa mwanaye, kamkalipia, kambia mama we mwanga na wewe ndo unaniharibia ndoa yangu. Wallahi wazazi hao wanalia, tutajibu vikali siku ya Kiyama. Ndio maana jua linatuwakia kila siku, we utakuwa mwajiriwa kila siku, utafokewa, hufanikiwi. Ndio maana kuna baadhi ya watu wakioa hatulizani, anaacha, anaoa, anagombana, biashara zinaenda hovyo, kumbe machozi ya mamake anamfuata. Huwezi kufanikiwa hata siku moja, huwezi kupendeza mbele za watu. Mtu anasema mimi naona nina hasadi, hata nifanye kheri gani watu hawanipendi. Hauna radhi njema na wazazi wako. Naogopa kufanya kazi na mtu ambaye hana radhi njema na wazazi wako. Huyo mke ulooa lazima akusumbue bro, sababu mke ulomchukua hana adabu wala heshima na wazazi wake wawili. Kwa hiyo hata ukitaka kuoa, mtizame mtu ana mafungamano gani na mzazi wake. Mwisho mwisho mwa aya tuloisoma, Mwenyezi Mungu anasema waombee dua wazazi wako wawili. Kuna baadhi ya watu wamesoma na mama zao na historia walikuwa maskini sana wazazi wake, akasema niombeeni Mungu, sitokudondosheni wazazi wangu, siku nikifanikiwa nyie ndo watu wa mwanzo mtaishi kama wafalme. Kweli akasoma, akapata masters, akapata PhD, anapata kazi tu mwaka wa kwanza, wazazi wake wanatangulia mbele ya haki. Wewe una panga yako na Mungu ana mipango yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wameumia, nitamfanyia nini mzazi wangu? Mtizame kijana mwenzetu alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad asema, ya Rasulallah, inna ummi iftutilat, mimi mamangu kafa, nilikuwa nataka niwahi mapema kumfanyia fadhila. Afa utasaddaka anha, naweza kumtilia sadaka, kumtolea sadaka mzazi wangu? Mtume akamwambia, tasaddaka anha, mtolee sadaka mzazi wako. Yani mzazi wako anakuhitaji akiwa hai, hata akiwa amekufa, mkumbuke kwa wema mzazi wako. Ukisikia kaburini huko kuna manyoka, kuna rungu kubwa, la udhuriba bihi aljabal la sara turaba, kuna rungu watu wanapigwa nyusoni wa adbarahum, na vichogoni, likipigwa jabali lingekuwa mchanga dakika moja. Ijumaa ya leo inawezekana mama yako kaburini anapata tabu, anapata mateso, na hakuna mtu wa kumuopoa isipokuwa ni wewe. Msikiti mzima tunaweza tukakusanyika tufanye dua kwa sababu ya mzazi wako zisifike, lakini Mtume we kakutilia takriri, kakutilia komenti, au waladin salihin yad'u lahu, yani mtoto sharti awe mwema, akinyanyua mikono tu kwenda kwa mzazi wake, haraka sana zile dua zinamfika mzazi wako. Leo Ramadhani imepita, wewe huna shukurani, wewe hata kuwakumbuka wazazi wako. Zikija hivyo hivyo sikukuu zaidi Kariakoo unahangaika, nguo sijapata ya mke, sijapata nguo ya mtoto. Humkumbuki mzazi wako. Mzazi yuko hai, humkumbuki, utamkumbuka baada ya kufa? Qissatun ala albir, kisa cha wema juu ya wazazi wawili. Qissatun taktubuha anta wa tarwiha auladak, yani kisa cha wazazi wawili. Hii ni simulizi unaiandika kwa mikono yako miwili. Watakao kuja kusoma simulizi hii ni watoto wako wawili. Inna fi'la raddu fi'l, kila action mara nyingi na reaction, hasa kutoka kwa Mungu. Usilalamike watoto wako hawakutizami, usilalamike watoto wako hawakupendi. Wewe ulikuwa na muamala gani una wazazi wako wawili? Hata mzazi akiwa mzazi Hamjali mtoto ana nafasi, lakini mtoto akiumwa, dereva mpeleke mtoto hospitalini. Mtoto akiumwa, fulani mchukue mtoto mfanyie hivi kadha kadha kadha. Hata akikuwa yule mtoto hawezi kukuchukua we baba, ila atamchukua dereva, dereva mpeleke mzee, kwa sababu na wewe hukuonesha insan. Watu wanaishi kwa ihsan. Hivi ndio tulivyoamrishwa ndugu yangu Muislamu, tasaddaka anha, mtolee mzazi wako sadaka. Ayi sadaqatin afdal, sadaka gani ni bora zaidi? Saqiyul ma, nyosheleza watu maji kwa sababu ya mzazi anakuhitaji. Min abarra albirri as-salatu lahuma wasilatu rahimi allati la tusalu illa bihima. Miongoni mwa wema mkubwa, Abdallah bin Umar anasema as-salatu lahuma, ni kuwasalia wazazi wako wawili. Ayi dua, ni kuwatilia dua wazazi wako wawili, watilie dua wazazi wako wawili. Wasilatu rahimi allati la tusal, na kuiunga koo ambayo sababu ni wao. Yani baada ya kuondoka wazazi wako, wema unaowafaa, kaa vizuri na dada zako, kaa vizuri na kaka zako, mtafute babake mamako, shangazi yako, mtafute mdogo wake mamako, kaa naye vizuri. Ukikaa vizuri na nasab, man arada an yabsuta rizqahu falyasili rahimi, anayetaka riziki yake iwe na matunda iwe na baraka, anayetaka kuepuka misukosuko baada ya kuondoka wazazi wake, azidishe kheri kuunga kizazi kilichotokamana na wazazi wake wawili hawa. Ukifanya kheri kuishi nao vizuri, huu wema unawaendea wazazi wako kaburini, wanakushukuru huko waliko, unawavusha vusha katika mitihani. Belaksi kinyume chake, kwa sababu mmeachiwa nyumba ya urithi, mnagombana, mnatukanana, huongei na ndugu yako, hii farka unawatesa sana wazazi wako kule kaburini, ndugu yangu Muislamu. Na haya ndio maisha yetu. Kwa kumalizia hutuba yangu, alikuja mmoja kati ya sahaba kutoka nchi ya Yaman kwa miguu, anakuja kwa Mtume sema, ya Rasulullah, jiituka minal yamana, nimetoka huko Yemen, liubayaka ala alhijra waljihad, nimekuja nimeona umepanga jeshi, watu wanatakiwa waende jihadi, na mimi nilikusikia afdalu amalul mu'minina jihadun wa ana uridu an urabita hatta amutu, mimi nataka nikapigane mpaka nife, nahitaji kujiunga na jeshi niende jihadi ya Rasulullah. Mtume kayapanga majeshi, mimi nataka pepo, ana ajidu riha aljanna, huko kwenye milima ya Uhud naisikia harufu ya peponi hasa, kwa hiyo nimekuja kwa miguu usiku kucha. Mtume akamgeuka yule kijana akamwambia, awalidaka hai, mzazi wako yuko hai? Akamwambia ndiyo, ninaye mamangu mzee kazeeka sana na hakuna mtu wa kuhudumia isipokuwa ndo mimi, lakini unajua tena dini ina nafasi yake, bora mimi nikafe nimwache, atahudumiwa na watu wengine. Mtume akamgeukia, ambia, aturidul janna, unaitaka pepo wewe? Ambia naam, ndo maana nikakuja. Akaambia iltazim qadamaiha fa innal jannata thaman fa innal jannata tahta aqdamil ummahati. Ndugu yangu, pepo haiko Madina kwa upande wako, umeiacha Yemen, nenda fajahida ala walidaik, kakae wema na mzazi wako. Mimi nimekuja Mtambani kufanya Ijumaa kwa sababu shekhe ameniita, lakini ya reti mzazi wangu angeniambia leo nina dharura, angemtaka dharura imamu, tafuta mtu mwingine, kwa sababu mzazi ni muhimu. Hata kama unasali rakaa mbili za sunna, mzazi wako akikuita, kata rakaa mbili za sunna, kamsikilize mzazi wako, utafanikiwa. Baada ya ibada ya tauhidi, usiingize ibada nyingine kati, weka wazazi wako wawili. Kwa hiyo kila ambaye amewaasi wazazi wake atubu, arudi akawalilie. Na yule mtu ambaye wazazi wake wamekufa hana radhi njema nao, huyu ameshaukamata umaskini katika maisha yake. Atende wema, aunganishe koo, Mwenyezi Mungu atamfungulia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamee dhambi mbaya tuliowatenda wazazi wetu. Mwenyezi Mungu aturekebishe kila pale ambapo tumewaasi wazazi wetu. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.